We home, babe. Tourist beach is like, okay, we are at Ocean Drive. Living on Ocean Drive is not, it's not joke, it's not joke. We live in an Ocean Drive. This, yo, tell your artist this whole movie you're seeing, the American, the most famous beach in the world. That's where your nigga is right now. We don't do local thing, bro. And this is sick, by the way. Eric, don't dare me, bro. Don't dare me.
Hello, vita ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize inazidi kupamba moto na hususan kwa weekend hii vita imezidi kuwa kubwa sana.
We outside, man. I'm telling you, bro, we got smoke some real shit, bro. Say no more.
Tunajua hawa ni mwahasimu, mtu na kaka yake kabisa, kwa sababu ukizungumzia historia ya Harmonize huwezi kutomtaja Diamond Platnumz, lakini pia ukizungumzia kwa namna moja nyingine mafanikio ya WCB kama lebo, pia lazima umgusie Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Ni watu ambao wameshirikiana katika mambo mengi mpaka ikafikia hatua kuanzisha kampuni moja ya uzalishaji wa video za muziki. Sasa bwana, jana Jumamosi kuanzia Ijumaa ya wiki hii, Diamond Platnumz naye ameingia Marekani ambako atakuwa na show hususan 11 katika miji tofauti tofauti huko nchini Marekani. Sasa show hizo za Diamond Platnumz zimeenda kuibua maswali makubwa sana na imeenda kuibua ushindani mpya. Tunajua wazi kabisa Diamond Platnumz anaingia Marekani huku Harmonize akiwa tayari alishatangulia huko nchini Marekani. Sasa vita imeenda kuhamia katika taifa la watu kabisa, huku tunajua Diamond Platnumz ameanza na show yake nchini Marekani katika maeneo ya Buckhead huko katika jiji la Atlanta ambako atapiga show yake, na baada ya hapo ataenda Washington DC ambayo itakuwa ni Jumapili ya tarehe 10, na linki zote anasema ameziweka kwenye bio yake, namna ya kupata hizo connection pamoja na namna ya kupata ticket. Sasa unajua ni nini kilichotokea huko Marekani? Je, baada ya kuumana na Harmonize mambo yamekuwaje? Sasa hapo ndipo ndugu mpenzi mtazamaji, naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Sasa nini kinachoendelea huko? Hebu twende ukajijuze, nami nikufahamishe moja kwa moja kwamba kilichojiri Marekani kati ya Diamond pamoja na Harmonize ni kitu gani? Harmonize show yake imeendaje na nini kinaendelea? Vipi wafuasi wao? Ungana nami sambamba ndugu mpenzi mtazamaji katika hii video fupi sana nikikujuza kinagaubaga cha kile kinachoendelea. Na ni watu wengi sana ambao wamepost show ya Diamond, lakini pia walioposti show za Harmonize. Kwa mfano tukianza na support team yake ambayo ni Diamond Platnumz Family, wao wameposti video tofauti tofauti ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiperform akiwa ukumbini. Mmoja wao akasema show zetu tunajaza wenye nchi zao, yani tunaimba wazungu na Black America, nadhani nataka andike Black America hapa. Anasema lakini za kwao wanajaza wabongo. Diamond Platnumz akiperform live huko Atlanta. Next stop is Washington DC tarehe 10 ya mwezi wa 10. Hiyo ni posti moja hapo ambao wameposti, lakini pia nyingine Diamond Platnumz Family wao wameposti nyingine akicheza, of course, inaonyesha alikuwa anaimba live band japo kuna background kidogo. Wamesema show ya kwanza ya Simba Diamond Platnumz kwenye tour yake nchini Marekani hii imefanyika jijini Atlanta. Of course wamejaribu, wameposti video nyingi nyingi sana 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 our Diamond Platnumz Family. Sasa issue imekuja kwa wafuasi wengine wakiwemo kwa mfano tukianza na huyu Lukamba. Lukamba yeye aliposti kama dongo fulani hivi ambayo akisema aliandika kwamba clip za sound check mnadanganya umma, tulia tuwanyooshe nyani weusi ninyi. Hii ilikuwa ni dongo moja kwa moja la wale watu ambao wako against Diamond Platnumz, ambao kwa namna moja ama nyingine wanajulikana dhahiri kwamba ni team Alikiba, akiwemo mwanadada Kerry Mastori ambaye of course posti zake nyingi sana ziko against Diamond Platnumz. Na mara baada ya kuposti video hiyo ama hiyo memo ambayo ameandika kwenye Insta story yake Lukamba, watu wakasema ndugu mtukufu hakimu, upande wa utetezi wamekuja na hoja yao, hebu tuone kama ina msingi. Ina maana ni moja kwa moja wako against na hoja ambayo waliposti kina Diamond Platnumz. Lakini upande wa pili wa Harmonize ndio nakwambia vita imehamia katika jiji la watu. Harmonize yeye pia tunajua yuko Marekani na anaendelea pia naye na tour yake. Yeye alikuwa maeneo ya Marekani pia, ambao wanasema naye tayari yuko makini kabisa kwa ajili ya show zinazokuja. Tunajua dhahiri ya Harmonize yupo alikuwa Los Angeles, California, ambako ndiko ana perform show yake. Sasa comments kubwa sana na posti za mashabiki walio wengi zimekuwa ni juu ya show ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Watu wengi sana wameanza wanafanya kazi ya ku posti wana posti video ambazo zinaonyesha performance ya Harmonize, lakini wengine pia wakionyesha performance za Diamond Platnumz na kueleza dhahiri kwamba wamefanya ushindani mkubwa sana, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine pia ni kitu kizuri sana kwa sababu wanatutangaza Watanzania. Changamoto kubwa iliyokuja ni kwamba imefikia hatua wahasimu hawa wanafanya mapinduzi na ugomvi mkubwa wakiwa nje ya Tanzania, jambo ambalo si rafiki kabisa, jambo ambalo halipendezi. Badala ya kusapotiana wao wanarushiana maneno. Lakini wengine wakasema show ya Burna Boy huko maeneo ya Los Angeles, California ndiyo ambayo watu wanachukua baadhi ya watu waliokuwa wanaonekana huko na kuposti ikionekana ni show ya Diamond, jambo ambalo wengi pia wamecomment vitu vingi sana. Of course wabongo hatuishiwi maneno, jambo limekuwa kubwa sana. Sasa bwana Diamond Platnumz yeye mpaka saizi hakuna jambo lolote ambalo linaonekana kwenye akaunti yake. Nadhani pia itakuwa yuko busy sana na yuko busy na show, lakini pia kwa sababu ana show zaidi ya 11. Hebu ngoja nikupitishe kidogo kwenye baadhi ya comments za mashabiki hapa. Kwa mfano kuna hii moja Diamond akiwa anazungumza na mashabiki zake, wameposti our Diamond Platnumz family. Kuna comments kadhaa hapa ambazo naweza nikakupitishia, huku wengine wanasema ilibuma huko Marekani, waachieni wa Nigeria tu. Kuna mwingine akasema sasa kama anaongea hivyo so what? Lakini wengine wanasema hamna kitu hapo. Huku wanasema tuonyesheni sasa hao wazungu, mbona mnamuonyesha msanii wenu tu? Lakini mwingine akasema mzungu yuko wapi? Huna jipya, umechuja pie. Huku mwingine anasema kaka, kiki hiyo hakuna, umefeli, tutafutie nyingine mzee. Na kuna mwingine hapa akasema nilijua tu Diamond Platnumz ushamba hajawahi kuacha, kumbe na yeye anashtukia vitu vya kuigiza, mzungu anapiga. Wengine anasema bonge moja la show Simba. Lakini kuna huyu naye anasema sitotaja majina ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu kuna baadhi ya comments ambazo Si rafiki sana. Kuna baadhi ya comments ambazo si rafiki kabisa. Kwa mfano huyu hapa anasema anaruka sarakasi au anacheza hivi, huwa ni vitu tofauti kabisa. Mwingine anasema mtaipenda tu mnaomchukia macho rohoni, mnamchukia machoni lakini rohoni mnampenda, na peji yake mbio kuchungulia. Acheni unafiki, Diamond yupo anaishi ndani yenu. Huyu ni Diamond Die fan huyu. Lakini mwingine anasema hadi wadhungu, hebu niitieni Mwijaku. Mwingine anasema nyamazeni sana, alafu mbona kama ilikuwa birthday party? Changamoto imekuwa kubwa sana. Wengine anasema mwachieni Harmonize, mlimcheka lakini saizi mnamtamani. Huyu hapa naye anasema Harmonize bado tayari ashakuwa na fan base kubwa Marekani, na wengine anasema Harmonize ataendelea kuwapa pressure mpaka basi. Ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni vita kubwa kabisa iliyohamia katika jiji la watu huko nchini Marekani. Nini maoni yako juu ya show ya Diamond Platnumz lakini na Harmonize baada ya kuumana live huko USA? Unahisi nani anafunika na vipi kwa ukubwa wa Diamond anastahili kuwa na show iliyoonekana? Acha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe pamoja na ku like video zetu. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa katika YouTube channel yako ya Hatua TV. Nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.